Dada yetu Aisha Jumwa. Na asante sana dada yetu kwa makaribisho ya ajabu. All of us now say we love Kakuyuni. Na nyinyi kupata wakati fursa hii kuja ili tukutane hapa ni jambo la shukrani kubwa kwa Mwenyezi Mungu na nyinyi watu wa Kilifi. Akazungumza kwa sauti moja nyororo tena yenye uzito huyu dada, na yale ambayo ametamka hapa bila shaka yameleta msisimko mpya, sio hapa Kilifi bali Kenya nzima. Wangapi wanaamini hivyo? Hata vile maumbile yalivyo, Mama Aisha huyu, when she stands, she stands tall and confident, the true image of a wonderful Kenyan mother and leader. Kwa hivyo tunamuenzi huyu, tumekuja kukuenzi dada Aisha. Mimi mwenyewe nakuelewa, ni kama sasa nimekumbushwa hapa na spokesman, hata kwenye runinga wameandika pale, Mekatilili wa Menza kazaliwa tena. Wangapi wanaamini Mekatilili wa Menza yuko hapa? Na kwa upande wa wazee, yale maono, makusudio ya mwanzilishi wa pwani hili politically, the late Ronald Ngala, ambaye ndiye alikuwa mbunifu wa devolution, hiyo sauti na hiyo mambo yote naona kwa dada yetu huyo hapa. Kwa hivyo tukija hapa leo, asanteni pia nyinyi kwa makaribisho leaders. Nilikuwa nikijiuliza mama nataka tuje nyumbani ni kwa nini, lakini nimeelewa. She is very systematic. Angefanya mkutano Malindi ama Kilifi kutangaza msimamo mkali kama vile ametangaza leo, alafu ajihisi kwamba amefanya jambo la kibusara. Kwa hivyo nakuelewa. Na tena namuelewa huyo dada huyu. Mara ya kwanza alipochaguliwa kama County Women Rep wa Kilifi, tulikuwa pamoja na mimi na ndugu yetu ambaye amelala Raila Odinga, hata tukaishiwa kifedha, tukaishiwa yeye na mama mwingine ambaye alitoka pale akawa County Women Rep ya Tana River. Walisalia nyuma, wakasalia nyuma. Alikuwa aitwaje? Halima Ware. Wakasalia, alikuwa wakati huo DO. Wakasalia nyuma, wakaniambia sasa viongozi wenzako wameenda kina Raila, hatuna namna hata kufika kutoka Vipingo twende Kilifi, hatuna namna. Tukasanya, yale ambayo tulikuwa nayo tukagawanya, wakaenda. They went on, she went on to become the county women rep. Ulikuwa awamu ya kwanza, sio? The first, 2013. That was 2013. Mimi na Raila tulikuwa tunang'ang'ana. Nikajaribu mara kadha kusaidia ama kumshurutisha, sio kumshurutisha, kujaribu kuchangia kwa kiwango ambacho niliwahi ndugu yetu Raila awe rais wa Jamhuri ya Kenya. Lakini amelala. Na najua kwamba Kilifi hii na pwani hii ODM ilikuwa na msukumo mkubwa. Lakini leo finish, finish, kufinish kumalo. Na tena ameleta hali ya fedheha, kitu ambacho chajulikana kama broad based government. Hiyo ni aibu ya jamhuri. Yaani najua kwa sababu nilikuwa karibu sana na ndugu Raila. 2013 kamuunga mkono kama mgombea mwenza, 2017 mgombea mwenza, na kila wakati tulikuwa tunashinda, lakini hatushindi. Yaani unashinda na ushindi. Hii tabia gani hii ya kidemokrasia? Hii demokrasia ina gani hii? Yaani unashinda na tena ushindi.
Lakini safari hii tutawashinda. Tutawashinda mpaka dunia nzima ijue Kenya kumeingia demokrasia ya kweli. Kwa hivyo natangaza leo rasmi kwamba iliyokuwa gome ya ODM pwani hii sasa ni gome ya WPF, Wiper Patriotic Front. Wangapi ananiunga mkono? Na sababu ni nyingi, sababu ni nyingi. Nyinyi wana Kilifi, wana pwani hii ni wakulima hatari sana. Korosho yenu kafifia, kweli si kweli? Viwanda vya korosho vikafa. Hata naona dada Aisha hapa jirani zetu wa Tanzania wameimarisha sana ukulima wa korosho. Tutafanya benchmarking quickly hapa tuimarishe ukusaji na ukulima wa korosho. Nimeona hapa, nadhani ni kwako umepanda sana hapa. Sababu ya kwenda WPF, yani Wiper Patriotic Front. Tumeunda chama upya, tuka rebrand kwa sababu ule moyo wa vijana Gen Z ambao walitekwa nyara wakaumizwa, wengine wawekwa kwa korokoroni kama ulivyowekwa wewe. Nakumbuka hiyo Komboni 6, nakumbuka huo moyo huo na mafikira ya watoto wetu ambao hawana kazi, unemployment, kutokuwa na ajira Kenya hii kumefikia rekodi ya 70%. Ni rekodi ya dunia hiyo. Vijana ukiwaona hawana namna. Ukiona magari ikipita wanapiga mayowe kwa sababu wanaona angalau mtu fulani anaweza akasikiliza na kujali maslahi yao. Kwa hivyo tunawaambieni tuko tayari, ndio tuka rebrand Wiper Patriotic Front. Sasa ni front, yani front maana yake Aisha, wewe waelewa lugha sana. Front ni nini? Sio hiyo kwenda mbele. Kuna ile front ya kuzuia. Kuna ukuta. Hii ni ukuta wa kuhakikisha tunadhibiti nchi na tunafikiri na tunaikomboa nchi. Ndio tukasema mwito wetu rebranded WPF na kukomboa Kenya. Kwa hivyo nikisema Wiper, nipe komboa Kenya. Wiper. Wiper. Hebu tusimame nione na wangapi wako tayari kukomboa nchi yao. Kwa sababu Aisha ametoa msimamo wa ukombozi.
Kalonzo Musyoka alitembea jangwani la siasa, akibeba matumaini ya watu wake moyoni. Aliahidi kulinda haki bila kuogopa, hata upepo ulipovuma hakuwahi kusimama nyuma. Walimuona akiwa kimya, wakadhani ameacha ndoto, lakini ndani yake kulikuwa na moto usiozimika. Alikuwa akingoja wakati sahihi ufike, ili sauti ya wananchi isimame juu kama radi.
Sawa. Sawa. Wakati umefika. Harambee. Mimi ni one term. Tumeona one term. Kilifi ni one term. Harambee. Hebu weka kidole ndio Ruto aone. Aone kwamba Kilifi imeenda. Kwa hivyo mimi ili nipatie wenzangu pia fursa na wao wasalimie, naomba nitangaze, nifanye tangazo hapa, lakini kabla ya kutangaza naomba mniwe radhi. Unajua ukitaka kuoa mke, si ndio? Unatuma washenga. Si namna hiyo? Tuma washenga, wakaja hao washenga, mmoja wao ni yule seneta wa Kitui yule, mshenga moja, mshenga mwingine huyu kijana yangu huyu, Mwashako kutoka Wundanyi. Wakaja wakaongea na dada yetu huyo. Sitaki kutoka hapo, mzee Kalonzo alikuwa anataka kuoa mheshimiwa. Ni washenga wa kisiasa hawa. Si namna hiyo? Washenga wa kisiasa. Wakaja kufanya mazungumzo, wakaniletea report na mimi nikaridhika.
Hapa kuna jambo lenye umuhimu mkubwa zaidi, sio tu kwa watu wa Kilifi, bali Kenya nzima. Na kwa hivyo ukiangalia experience ya huyo dada, amekuwa waziri, alianza county women rep, akawa tena mara ya pili, ya pili ama kwanza, akaja mbunge, mbunge wa wapi? Malindi. Ehe, ana uzoefu hana? Akajaribu kwa gavana, lakini akachukua chama ambacho wananchi huku akaibiwa, lakini hata hivyo UDA imekufa hata kabla ya kwanza. Sasa huyu dada, naomba sasa wazee kama viongozi, nawaomba kwa heshima, munikabidhi huyu dada huyu, tuende safari ya kukomboa Kenya hii. Wangapi ananipa huyu dada jameni? Sema one term. Unajua hii kweli one term sio jambo la kubatisha, I mean, kubatisha ama kupapasa papasa, ni jambo la kweli. Jana Bwana Ruto akalalamika sana huko akiwa huko Eldoret, akalalamika, jamaa kuwa mlalamishi, akalalamika akasema.